Kumbe hatuna shida tena, hatuna shida.
Jamani, naomba tuelewane. Kuhusu ule mjukuu wangu, naomba pabadilishwe. Mimi niko tayari kutoa hata mtoto wangu, sio yule.
Tayari yule kisha kubuhu. Anayetakiwa ni kigoli ambaye hajavunja ungo.
Tunamtaka Kigoli, Kigoli ndo anotakiwa.
Yule mtoto wako tayari kisha kubuhu yule.
Sikilizeni, nipeni muda nitafute kigoli mwingine.
Chiku, unasema Chiku? Hapana, hapana. Yule naye yule ndio sadaka yetu sisi.
Yule Kigoli, yule mjukuu wako kapendeza bado, yani bado, yani kapendeza pendeza, mtoto mzuri yule yule.
Yeah.
Mimi jamani, hayo yanaingilia huku yanatokea huku kwa ule mjukuu wangu.
Lazima atoke. Lazima.
Mimi nasema hatoki.
Hata kama
Mimi kwa hilo hapana.
mbona mimi wanangu nimetoa?
Sasa ndio tumekubaliana, lakini sio yule. Mimi nimesema tubadilishe, kuna ugumu gani?
Mbona mimi nimesema natoa wawili?
Nipeni jukumu nitafute.
Tunamtaka yule yule. Mimi nilikuwa natoa wanangu, nilikuwa sitafuti kutoka nje.
Sasa jamani, mimi nafikiri kikao hiki nakivunja. Mtajua wenyewe, mtajua wenyewe vya kufanya.
Bwana Kidile, Bwana Kidile usivunje kikao.
Mtajua wenyewe vya kufanya.
Bwana Kidile.
Mbona unataka kutuangusha wewe?
Kwa mjukuu wangu bwana hapana. Mimi kile kipenzi changu, ile roho yangu bwana. Mimi simo jamani, endeleeni. Sitaki bwana. Mjukuu wangu, kipenzi changu. Mimi nasema na hiyo kazi nimejifuta basi, taki kabisa, taki. Kwa nini bwana?
Unayaona?
Mnanibadilikia hapa mjukuu wangu bwana. Endeleeni, sitaki tena, sitaki.
Unajua nini Kilale? Tusidharau alichokiongea kitu. Kwa sababu mimi nimekaa nikafikiria kitu anaga mambo ya masiala. Alafu hili tukio kwa alivyoongea kitu, mimi navuta kumbukumbu. Nakumbuka kwa ishe kutokea matukio. Nakumbuka ule msiba wale mama yake Ayanda yule.
Nakumbuka vizuri.
Sasa ule msiba sisi tunaenda kuzika. Kuna mtu yote aliaga bure wa marehemu?
Hakuna.
Samahani, wewe unajua wewe ni muongo sana wewe. Haki ya Mungu na mtume. Unajua wewe unakuzungumzia yule mama aliofiwa yule. Masiala haki ya Mungu. Da.
Kilale, nitamtia ngumi moja mama yangu na wewe nani?
Swali ngumi kivipi wewe chali huyu?
Tunaongea vitu vya serious basi tunaongea vitu vya umakini basi.
Sasa nimefanya nini? Nimefanya nini? Mimi nina ugomvi na wewe. Ah.
Unaona hii panga hii?
Achana hayo mambo.
Ndakubogola mkolome wako.
Achana hayo mambo naambia.
Kale pumbavu wewe.
Jana nilikwenda shambani. Mbona mambo? Nyie mnaambiwa shika.
Nakula.
Msiba amefanya nini?
Unaona sasa?
Nini?
Sasa
Kula ogo.
Piga maji tu sometime.
bwana njaa.
Muda fulani jitu kabisa hivi.
Kula ogo, naomba kula ogo.
Basi sasa tusikusifie sana ukajiona umefanya kitu cha muhimu.
Kwa hiyo sasa mimi niko nafikiriaje, umesikia bwana? Hapa cha umuhimu tusimshutumu kwanza. Sawa? Tusimshutumu kwanza. Huenda inaweza kawa iko sahihi. Ili tukijua hapo awali nini alichokuwa anamaanisha ndio tumshutumu.
Unasikiliza mimi, wakati mwingine uko na maamuzi ya kike. Nakwambia wakati mwingine uko na maamuzi ya kike. Ndio maana wewe na kitu mpatani. Sikiza, uhakika sisi tunao, tumchunguze tena nani? Tumchunguze nani ambaye anataka kuchunguzwa? Cha msingi hapa ni kitu hichi kimoja. Kile si babake mzee Masicho.
Ndiyo.
Wewe toka hapa kaongea naye.
Mzee Masicho.
Anakuogopa mtoto wa kiume. Wi nini?
Jamani huyu.
Kama mimi ndi mimi, kama vipi, kama nataka kwenda.
Sawa.
Wewe usiende. Sikia. Wewe pale cha msingi ni kitu hichi. Usiende kwamba kumuuliza kwamba kitu kaniambia hivi. Sisi lengo letu ni hili.
Ndio kujua kule.
Yaani yule mzee kibunge 18. Mtu kama ana siri yake atafahamu. Mimi nakwambia tufanye sisi maamuzi ambayo wanakijiji wote wajaishi kwa usalama.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitaenda kwa mzee Masicho, nitaenda kumchunguza.
Ah,
Wewe.
Naida, hivi unajisikiaje mtu akakuongelea mabaya labda?
Wewe unadhani nitajisikiaje? Lazima nijisikie vibaya.
Ah, kumbe unatambua kwamba unajisikia vibaya. Sasa kwa nini unafanya hayo?
Nafanya nini?
Unajua? Unajua Naida, ugomvi wa Chiku na Naina wewe ndio chanzo.
Hivi wewe masuala ya watoto wa kike wewe yanakuhusu nini mtoto wa kiume? Eh? Hapa kijijini umeshindwa kwenda shamba ukalima unafuatilia mambo ya watoto wa kike.
Hizo kitu Maida. Mapanga kazi yake ni kukata miti, sio kukata watu. Mpaka watu mwafuata na mapanga hivi, mna akili timamu kweli nyinyi?
Wewe inakuhusu nini usijali? Inakuhusu nini?
Ngoja nikwambie kitu Maida. Wewe tukao ufanye ili swala limalizike. Wewe ndio kufanya kwamba Chiku na Maina waweze kupatana, lakini sio swala la kuweza kuchochea ugomvi, sio kitu kizuri.
Wewe sema una mwanamke unakosa jinsi ya kutongoza watu wasichana hapa kijijini. Umenielewa? Kwa sababu kama Chiku kampenda Songeni unataka kupenda wewe. Basi nipende mimi na wewe kama unahitaji.
Unasemaje?
Ndio hivyo.
Nisikuvunjie heshima. Nitakuzibua.
Thubutu. Inakupeleka wapi wewe mwanamume kama wewe? Eh? Mwanamume suruali wewe, eh? Usijua kuhusu kuwa na haya kabisa wewe.
Bibie, sema unanitaka mimi ndio Samu hapa kijijini. Tena unatafuta sababu ya kunipata mimi, na mimi sipendi watu wapumbavu kama wewe. Na usipoangalia nitakuja kutia makofi, afu tena mimi nitakufanya kitu gani?
Maida mie. Nakupeleka wapi mwanamume kama wewe mweupe hivyo? Naanza kuwa na wewe mimi.
Jali, demu kama hakutaki achana naye, kwani unamdhalilisha? Mtoto kama yule wewe ukufai.
Bwana yako. Haya kuhusu, pata yako.
Sio kama mimi nakwambia ukweli. Sijali, achana na mimi. Ndio maana umekataliwa. Upe kama papai. Sura ngumu.
Odi bwana. Odi. Masicho.
Eh.
Odi ndugu yangu.
Kidile. Haya, umekuja kishari au umekuja kivipi?
Nimekuja kiheri ndugu yangu.
Ehe.
Masicho. We mzee mwenzangu, we mtu mzima mwenzangu. Naomba unisikilize kwa haya nitakayoongea. Pale nimetoka na hasira, lakini siku zote hasira hasara.
Kweli.
Nimeona nije tuongee mimi na wewe kama wanamume. Kale kajuku kangu bwana, mimi nakapenda sana. Ndo roho yangu. Sasa kwa mjadala ule, kwa kweli haitowezekana. Mimi nimekuja ndugu yangu, nenda kaniombee kwenye mizimu, kama ikiwezekana tubadilishe. Mimi niko tayari, hata mwanangu.
Kwa hiyo huoni kuwa unaweza kaikasirisha mizimu?
Mimi nachokomba nenda kaniombee. Sasa kukasirika isikasirike, lakini nisaidie hiyo ndugu yangu. Masicho wewe wangu. Tunaelewana, tumetoka mbali.
Bwana Kidile kwa ndio.
Kumbi letu moja wewe na mimi.
Lakini usimajua mizimu yetu ya Kitolondo.
Hilo nafahamu sana.
Mizimu ya Kitolondo bwana, sijui mimi nitaenda kujaribu kwa sababu wewe ni rafiki yangu na tumefanya kazi muda mrefu, nitaenda kujaribu kuombea.
Jitahidi ndugu.
Haya. Sasa kama unavyojua kule kwenda kwake asubuhi sana au jioni. Asubuhi nitakuwa na shughuli. Jioni nitakwenda kujaribu kuomba.
Nitashukuru sana ndugu yangu kama itakubali mimi nibadilishiwe.
Haya bwana Kidile.
Maana kile roho yangu, angalia, nimeshatamka hata mimi niuliwe.
Sawa.
Nikimtoa yule, shughuli zangu nani atazilisi? Shughuli hizi zinalisiwa.
Sawa. Hamna tatizo.
Mimi mwenyewe nimelisi kwa babu yangu.
Hamna matatizo.
Huyo Kidile mwenyewe ndio kazi yake hizi.
Hamna matatizo.
Haya bwana, nakutakia safari njema.
Haya, asante. Kesho jioni.
Nisaidie ndugu yangu.
Hamna tatizo. Sasa ukisikia kwa vinaliwa kwa mwali tu kwa kungwi ya vilili ndio hivi. Yaani vitamu kuliwa kwa mwali lakini kwa kungwi vigumu. Yeye nyama za wenzake, watu wenzake amekula. Yeye hataki nyama mjukuu wake iliwe. Kwa nini?
Yanda ujambo?
Jambo, shikamoo.
Hivi Yanda, uogopi kutembea peke yako kweli?
Hakuna cha kuniogopesha katika kijiji hichi.
Hakuna cha kuogopesha. Ina maana hujui kinachotokea kwenye kijiji?
Siwezi nikajua kwa sababu mimi muda wote natembea tembea, kwa hiyo sijui chochote.
Hujui chochote. Kuna vifo vya binti kama nyie kila mwaka vinatokea. Na watoto ni siku moja, mbili, tatu hadi nne. Mimi nakushangaa unapotembea peke yako.
Hakuna mtu anaweza kujikinga na kifo katika hii dunia. Unaweza kujikinga na wachawi, majambazi na maradhi, lakini huwezi kujikinga na kifo.
Hilo mimi najua, lakini usipende sana kuzurura peke yako.
Sawa, nimekuelewa.
Umesikia mdogo wangu?
Sawa.
Masongeni. Masongeni. Ah.
Masongeni hayupo.
Na mimi nilikuwa naita, unalala sana. Nakuwa mvivu.
Mjanja, umechoka. Niambie, karibu.
Asante, pia nilikuwa naita tu, ningesikia Masongeni anaitika. Ningerudi nilipo.
Nasikia Masongeni, Masongeni hayupo sasa hivi.
Bora, maana ningemsikia ningerudi nilipotoka.
Kama kawaida yake sasa hivi ang'oa miogo.
Ah.
Karibu.
Vipi unaendeleaje?
Jambo.
Sawa.
Maina, najua nafahamu kwamba mimi ni mkorofi sana, lakini kuna wakati mimi nikipata kitu, nikipata jambo la kunihuzunisha lazima liniguse moyo wangu. Hivi na Mama Songeni mnaishije kwanza? Mama Songeni anakupenda.
Usijua Masogeni anipenda hata sijaolewa. Anipenda tena hata kuniona mzee.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mzee Masicho akija hapa au Mzee Kidile au huyo huyo mko wako Mama Songeni akikwambia naomba tuongozane twende sehemu fulani, naomba kataa.
Wewe unataka nifanye nini yule mama? Yaani ananiambia twende sehemu nikatae. Tafutia balaa wewe.
Unaona ujauzito, mtoto aliyeko tumboni kwako ashapigiwa mahesabu wapi atapelekwa.
Nana. Sasa wewe ndo pa kuniambia amepigiwa mahesabu na nani na anapelekwa wapi?
Sio unamkumbuka dada yake na Chiku?
Nakumbuka.
Hapa kijijini kuna mtu ambaye aliruhusiwa hata kuosha mwili wake.
Wala.
Dada yake na Chiku hakufa kifo cha kawaida. Dada yake na Chiku katolewa kafara.
Nana.
Kabla hujajifungua, yule mtoto aliyeko tumboni kwako alishapigiwa mahesabu. Hiyo siri kaa nayo wewe, lakini muda ukifika nitakwambia namna ya kuiepuka.
Mzee wangu mimi bwana, kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Unajua nyinyi ndio wazee wetu wa hiki kijiji. Tunapokuwa na shida sisi vijana lazima tuje kwenu. Tujue mambo yanaendaje ya kijiji. Nafikiri hilo ndio maana kanivuta nikaja kwako. Mimi bwana mzee, kuna kipindi cha miaka ya nyuma kwa kuna mafanikio, neema nyingi, mavuno yapo, maji kisimani, ukienda telele kule unaoga, lakini sasa hivi shida. Maji imekauka, tuelewi nini tatizo. Kwa nikaona kwa nini nisiende kwa mzee wangu nikajue nini tatizo, wajinga wazee wa kijiji.
Swali hilo sijawahi kuulizwa na mtu yoyote zaidi ya wewe.
Ndio.
Hizi neema unajua bwana, kuna kitu kinaitwa matambiko. Kwa sisi wazee wa zamani tunaita tambiko.
Matambiko?
Ya tunakwenda kwenye mzimu, tunaenda kutambika kwenye mti mkubwa kule bondeni kule. Nadhani umeuona ule mti.
Ndio, bondeni vile kwa mzee Chingu kule.
Ehe. Kwa hiyo tunaamini tukienda kuomba kitu sababu wale wako karibu na Mungu, Mungu anasikia.
Lakini mzee wangu unaposema tambiko kwamba nyinyi mnataka kufanya tambiko ndo mpate hizo neema na mafanikio ya kijiji. Sasa matambiko yanahusiana nini na Mungu?
Nimekwambia hivi, sisi tunaamini kabisa wale wazee wetu waliokufa wako chini ya mti ule pale. Kwa sababu wao wameshakufa wako karibu na Mungu. Tukiwaomba wazee wetu kwa sina matatizo haya, tuna shida hii, tuna shida hii, tuna shida hii, wale wanakuwa wepesi kuongea na Mungu na Mungu anatusikia.
Na hayo matambiko mnafanya, hayo matambiko mnafanya kwa njia gani?
Ehe, matambiko yako yana nyingi. Lakini kama tambiko hilo sisi lazima apatikane kondoo mwanamke ambaye bado hajaingiliwa. Kwa binadamu sisi tunasema bikira.
Kondoo bikira.
Na mtoto na kondoo mtoto. Sasa tukienda kule tunatoa sadaka.
Lakini mzee wangu sasa hapo mbona unakuwa kama unanichanganya? Unaposema kwamba mnatoa damu kwa hao makondoo mabikira mtoe, hiyo sio sadaka, hiyo ni kafara hiyo. Sasa Mungu usika sana sana ya makafara madamu hayo usieni kabisa.
Kwa hiyo umekuja kuuliza kwangu au umekuja kunielimisha? Maana wewe umekuja kuniuliza mimi. Unaona? Mimi nimekueleza. Sasa baba, oh, Mungu alijulikana na damu, sijui nani. Kumbe damu anaweka nani kama sio Mungu? Wewe damu unaweka nani katika mwili wako?
Au mzee wangu hayo yatakuwa makafara hayo. Hayo yatakuwa makafara mzee wangu, sio masuala ya Mungu hayo.
Sikia. Mimi huwa sipendi kubishana na watu wadogo kama wewe. Sasa kama umekuja na mambo yako ya kipumbavu pumbavu hapa, nitakutoa na bakora.
Mzee, sasa tutakuwa tuna kama tuna
Sasa umetaka kuelimisha afu unakuja na nipanda juu kichwani, oh mimi sijui nini Mungu auseme wewe na kuhusu nini?
basi sawa.
Pumbavu mkubwa wewe.
Basi mzee wangu nisamee basi. Mimi nataka tu kujua lakini sasa naona
Tumefanya makosa sana. Yaani babako kufanya makosa sana kupeka jandoni wewe. Kakupeka wewe mkubwa mzima na mimi ndio maana akili yote imeondoka. Pumbavu.
Mzee wangu matusi tena hayo.
Matusi gani ndio imekutokana nasemaje? Hebu toka bana. Toka mimi nikwambia.
Samahani lakini mzee wangu, mimi nataka tu kujua.
Aha, kama utakujua nenda.
Sasa wengine hapo.
Wewe nenda.
Sasa ungekuwa sio mchango paniki bwana mzee.
Unatafuta kulogwa wewe nenda.
Wewe mchawi bwana mzee wangu.
Ha!
Mwisho atuambie sisi wazee wachawi manake nini?
Kilale huyu Kilale?
Sasa kumbe nani?
Hey? Hapana mzee bwana. Wewe sio mchawi bwana mzee wangu. Sawa? Yaani wewe sio mchawi kabisa.
Sikiza, napoongea mimi sio nacheka meno kama faili ya vidumu. Umesikia wewe? Kilale amekuja hapa. Amesema kwamba oh, kwa nini kijiji kina ukame, sijui na nini tunalima, sijui mazao hakuna na nini. Na ili swala la kuondoa ukame tulizungumza mimi na wazee zangu juzi, sijui jana, sijui. Na wewe ulikuwepo ulisikia. Sasa kapataje yeye maarifa kuja kuuliza masuala ya ukame na masuala ya tambiko? Vipi kama sio wewe uliyosema?
Mimi sijamwambia mzee kweli, sijamwambia lolote mzee Kilale.
Kwa hiyo tuambie swali zenu mchawi.
Mzee wangu sio mchawi babangu kweli.
Hivi nikuulize swali, kama mimi ningekuwa mchawi hivi singekuloga toka utoto wewe? Hivi nyinyi wazee wenu tungekuwa tungaloga toka utoto?
Kweli kabisa kweli.
Maana yake nini sasa? Sasa nasema hivi, mnapokaa mahali pamoja, mkome kabisa kutaja sisi wazee wenu kwamba sisi wachawi. Umeelewa?
Ndio nimekuelewa baba.
Mkome kabisa.
Sawa, nimekuelewa baba.
Lazima msituvunjie heshima. Wajinga wakubwa nyinyi. Kwenda kwa kofia kama ganda la chungwa. Nenda shambani.
Sawa mzee.
Aenda. Babu yako yupo?
Babu hayupo.
Mama yako mdogo Chiku.
Mdogo yupo ndani.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Naomba kuwa makini na babu yako. Hapa hivi ninavyokuambia, Naina yupo katika wakati mgumu. Lakini mtetezi ndio wewe. Wewe ndio kumsaidia Naina. Sinaonaga nakuja hapa mzee Masicho na Masongeni.
Ndiyo.
Wale sio watu wazuri. Babu yako ndio aliyemtoa mama yako kafara.
Hapa nimeenda zangu kwenye shughuli zangu, lakini mida ya mchana nilikwenda kule. Nimefuata taratibu zote kufika pale, nimekwenda nikaelezea matakwa yako. Lakini kama unavyojua mizimu yetu ya Kitorondo imekataa kata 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 kata, inasema tunamtaka yule yule mjukuu, ndio chaguo letu sisi. Mtatupaje mtu mwingine ambaye katoka nje ya ukoo wa mzee Kidile, alafu mtatupaje mtu mwingine?